Dakika 180 unaweza kuzungumza hivyo kwa upande wa Cedric Kaze, kocha mkuu wa Young Africa Sports Club, kwa namna ambavyo ameweza kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Polisi Tanzania na kuweza kupata ushindi gemu ya kwanza, na hii ni mechi yake ya pili kwa upande wake dhidi ya KMC akiwa ugenini CCM Kirumba Mwanza. Naweza kusema ya kwamba ni mchezo ambao ulikuwa na kashikashi kwa upande wake kutokana na aina ya magoli ambayo yalifungwa. Goli la kwanza likifungwa na Hassan Kabunda wa upande wa KMC, ni goli ambalo naweza kusema ya kwamba kwa upande wa Young Africa Sports Club kwenye upande wa defense line yao kulikuwa na matatizo, naweza kusema hivyo kutokana na control ambao walikuwa nayo, lakini pia numbers kwa upande wa defense line yao, kwa namna ambavyo wachezaji walijipanga katika eneo hilo la ulinzi, lakini pia ni cover space kwa upande wao, walikuwa wanaenda kushambuliwa, walipigwa counter attack ambao ilipelekea kwa wao kuwa na matatizo kwenye safu yao ya ulinzi, lakini Hassan Kabunda akachagua sehemu sahihi ya kuweza kupiga goli hilo na kuweza kushinda. Kwa upande wao ni goli zuri sana. Ukizungumza magoli mawili kwa upande wa leo ni goli la Hassan Kabunda pamoja na Waziri Junior kwa upande wake. Ni magoli ambayo ni mazuri sana, naweza kusema hivyo. Kwa upande wa Yanga kwa leo siwezi kusema ni makosa ambayo ni makubwa sana kwa sababu ya aina ya magoli ambayo walifungwa. Ni goli moja kwa upande wao, nazungumza kwa kipa Metacha Mnata, ni goli lake la kwanza kwa upande wake. Lakini safu ya ulinzi katika safu bora naweza kuzungumza hivyo kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa raundi hii ya 8, naweza kusema hivyo. Azam FC pamoja na Young Africa wamekuwa na ukuta mzuri. Leo hii Metacha Mnata ameruhusu goli la kwanza kwa upande wake, lakini pia walinzi wa Young Africa wanaruhusu goli la pili kwa upande wao. Mechi hii ilikuwa na utamu wake kulingana na aina ya vikosi vyote kwa upande wa KMC, Young Africa. Naweza kusema ya kwamba ni dakika 180 za Kaze zenye wakati mzuri kucheza mechi mbili na kuweza kupata matokeo. Haijalishi umepata matokeo ya aina gani, lakini ni mchezo ambao umefanikiwa kupata alama tatu. So naweza kusema hivyo ya kwamba Young Africa wanaenda kucheza mechi ambayo inayofuata dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Kwa upande wao katika makosa ambao wameweza kuwafanya katika mechi mbili mfululizo, naona ni wakati sahihi kwa upande wa Kaze sasa kurekebisha yale yote ambayo wameweza kuwafanya. Lakini kikubwa ndio ambacho kinazungumzwa sana kwa siku ya leo ni kuhusiana na goli la Waziri Junior. Amejiita yeye ni mfalme wa CCM Kirumba, wa uwanja wa CCM Kirumba, unaweza kusema hivyo, lakini kila mmoja ana maono yake. Yeye amejiita hivyo kwa namna takwimu ambazo amezitaja. Amecheza mechi almost mechi 60 na magoli karibia 30. Kwa hiyo unaweza kusema kila mmoja wapo anauweza kutathmini jina ambalo amejiita Waziri Junior, the King of CCM Kirumba Stadium. Mi naweza nimalize kwa hivyo kutokana na aina ya mchezo wa leo ulikuwa na kashikashi kubwa sana. Ilikuwa ni vita kubwa kati ya Cedric Kaze pamoja na Kondo kulingana na aina ya falsafa ya makocha hao ni umiliki wa mpira. Nimalize hivyo. Mi jina langu naitwa Fazila binti wa Kizigo.